Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Temeke Yetu TV, katika kipindi cha watambue wenye mahitaji maalum, leo tumetembelewa na ndugu yetu Ali Mukhtari kutoka Chanika. Tutakuwa naye na mahojiano kidogo. Bila kuchelewesha muda tukaribishe ili atuendeleze katika mahojiano yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Mukhtari, nakaa Chanika, na umri wa miaka 18. Pia mimi ni mlemavu kama mnavyoniona hivi. Nyumbani naishi na bibi pia na mama na mdogo wangu, ila mdogo wangu na mama wote ni walemavu kama mimi. Kwa hiyo tunapitia sana changamoto tukiwa tume pamoja hivi, mimi, mama na mdogo wangu.
Ulemavu huo uliupata ukiwa umezaliwa nao ama umeupata hali ya kuwa tayari umeshazaliwa na umeupata ukiwa na umri gani?
Hapana, ulemavu mimi nimeupata ukubwani. Nimepata ukubwani, hata mama mdogo wangu pia wote tumepata ukubwani. Mimi hapa nimepata ulemavu nikiwa na miaka 7. Mama yangu akiwa na miaka 14, mdogo wangu akiwa na miaka 12. Kwa hiyo naomba sana kama kuna mtu yoyote ataona hii klipu basi aweze kunisaidia, kwa sababu natoka Chanika na kuja huku mjini kupambania angalau hata 200 niweze kupata. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi maisha kwa kweli siawezi, nimeyachoka kwa sababu nahitaji nitulie sehemu, niwe na kibiashara changu niweze kuendesha maisha yangu, hata kama hata kigenge imadi, yani baadaye na mimi nijione na mimi niwe na furaha, kwa sababu napita changamoto sana nikija mjini.
Alivyojitambulisha kwamba kwa yule ambaye anaweza kumsaidia atatutajia namba zake za simu ili aweze kumsaidia jinsi ya kumsaidia.
Kama nilivyotambulisha hapo awali kwamba mimi hapa naitwa Ali Mukhtari nakaa Chanika. Kwa kutembelewa na shehe hapa, lakini kama kuna mtu yoyote atajitokeza kunisaidia aweze kunisaidia, na nikibahatika kugawa msaada na msaada wa simu hapa. Kwa hiyo natumia simu hii hapa kwa mawasiliano zaidi. Je, namba simu 06 80 06 55 89. Asanteni sana ndugu zangu, kama kuna mtu yoyote atajitokeza kujisaidia basi nitashukuru sana.
Kama alivyosema namba yake hiyo hapo, mnaiona inaopita katika skrini yako hapo. Naweza kumtumia msaada wake na hiyo inapokea. Ilivyomsikia ndugu yetu Ali Mukhtari kwamba anahitaji msaada kwa ajili ya kuendesha maisha yake, kama alivyosema anahitaji kama kutakuwa kuna mtu mwenye kumsaidia msingi wa biashara ili epukane na kuja mjini kuja kuomba, kwa sababu kazi hii haipendelei na haipendelei hata kidogo. Kwa hiyo kwa yule ambaye ameguswa na hili aweze kumsaidia msingi, ima wagenge, ima wa kumfungulia kiduka ili aendeshe maisha yake. Kwa mwendelezo wa kipindi hichi tutamtembelea nyumbani kwao Chanika, sababu alisema kwamba ana wazazi, mzazi wake na yeye ni mlemavu kama yeye, pia mdogo wake. Inshallah tutakuwa na mwendelezo wa kipindi hiki. Kwa niaba wa wote ambao walioandaa kipindi hichi, nyuma ya kamera nilikuwa naye ndugu yangu Hassan, na mimi ni mtangazaji wako na mwandalizi wa kipindi hichi ni Mikidadi bin Abdallah. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.